Karibu tena mtazamaji. Palishuhudiwa tofauti za kisiasa katika uzinduzi wa ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa ndege mjini Nakuru pale gavana Lee Kinyanjui alijipata pabaya kwa madai ya kuwadharau na kuwapuuza viongozi wengine katika shughuli hiyo mzima. Seneta wa Nakuru Susan Kihika, mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri na mwakilishi wa kike Liza Chelule walidai kutoalikwa licha ya kuhusika katika kutafuta mradi huo. Ibrahim Karanja anaarifu.
Safari ya Nakuru kupata uwanja huu wa ndege unaonuiwa kuwa wa kimataifa imekuwa ndefu na yenye changamoto chungu nzima. Ni kutokana na mafanikio haya na haja ya kupata sifa za kisiasa ambapo viongozi walizozana hadharani wakimkashifu gavana Lee Kinyanjui kwa kutowahusisha wenzake.
Kama mna mjumbe mwingine mtuambie, mna mjumbe mwingine. Nyinyi mnakuja kutuletea confusion. I'm the member of the parliament of this area.
Wengine hawakunitambua, pengine sijaandikwa kwa sababu sijaandikwa kwa hii karatasi. Wacha tu nijiseme, let me introduce myself. I'm the women rep for Nakuru County, Honorable Liza Chelule. I was elected the same way the governor and the senator was elected by the same number of
I think it is nice to not be a one-man show governor Nakuru County. Don't be a one-man show. You can't go far. So kuingia pale kwa gate unakuta wako na list that you must be invited, you must be on the... It is ridiculous. This is nonsense.
There is no member of parliament here of this area. What a shame.
Vita hivi vya kutambuliwa vimeendeleza uhasama baina ya viongozi wakizozana mbele ya katibu mkuu katika wizara ya uchukuzi Solomon Kitungu.
Kwa sababu ya mipango ya serikali haswa wakati huu wa jangwa, hata hatukukuwa tumekubaliwa kuwa na mkutano huu. Hiyo go ahead ilipatianwa jana.
Awamu ya kwanza ya ujenzi huu utakaofanywa na Ongata Works Limited itaigharimu serikali shilingi bilioni 2. Tayari shilingi milioni 4 na 6 zimetolewa kwa mradi huu. Ujenzi wa barabara ya ndege pamoja na miundo misingi mingine utafanyika katika awamu hii inayotarajiwa kukamilika kabla ya mwaka 2022.
Mimi nina hakika kwamba miaka ijayo Nakuru will not just be an airport but will be an international airport.
To extend the runway to 3.1 kilometers, and we are also going to widen it.
Ruwaza ya wakazi wa kaunti ya Nakuru kuwa na uwanja wa ndege wa kimataifa huenda itaafikiwa katika awamu ya pili. Ni hapa ambapo serikali inatarajiwa kuongeza ardhi ili kukamilisha mradi huu. Ibrahim Karanja, KTN News kutoka eneo la Lanet, kaunti ya Nakuru.